Values, hiyo ndio kitu important. Values kukua the good vibe about someone, lakini kukua bad vibe. Niaje niaje watu wangu, hope mko poa sana na tunashukuru for another day. Na leo nataka kubonga juu ya comfort zone. Comfort zone. Ukiona leo nimevaa in the colors of my favorite Formula 1 team, Ferrari. Na hao ndo watakuwa topic ya story ya leo. Cheki, Ferrari wamekuwa dominant kwa F1 for so many years. Wamekuwa na the best drivers. Na wamedominate championship for a very long time. Kuna time Michael Schumacher ameshikilia for so long. Kuna time Ayrton Senna alishikilia for so long. Team Ferrari ndio ilikuwa inabonga kwa F1 for a very, very long time. What happened? Wakaget into a comfort zone. Wakaendelea kutumia the same car. Hakuwa na put in so much effort kutengeneza gari, kuchange gari, juu alikuwa anajua gari yetu ni dominant. What did the competition do? The competition wakaanza kuget better and better and better and better. Kila saa wanaangalia gari yetu ina issue gani? Mbona hatufikii Ferrari? Mbona Ferrari wako na speed? Mbona Ferrari wako na control? Mbona backroom staff ya Ferrari inakuwaga so fast ikikam kuchange tires nini, kujua penye shida ziko. Technology ika come up hizi magari zingine waka get very technical guys wenye walikuwa wanajua shida ya gari hivi. Walikuwa wanajua tukitweak gari hivi itakuwa better ikipiga corners nini. Ferrari si bado tulikuwa pale tunasema, we are the best. Si ni wale wasee world champions, manufacturer champions, sisi ni wabaya. But what were we? We were in a comfort zone. Tulikuwa ile place yenye tumefika, tumeshinda so many times, hatuoni competition, hatuoni kitu yenye inaweza come ikachange venye vitu ziko. Tuliona tuko dominant na tuko untouchable na tukakuwa comfortable. Tuko tumezoea kila mwaka tunashinda drivers championship, tunashinda manufacturers. Tulikuwa very comfortable. Yet our competitors were working. What happened? A few years ago, the other cars started coming up. Saizi unaona Mercedes wamedominate mbaya for how many years? Through Lewis Hamilton wamedominate. Red Bull ndo wao wamekaa pia na ubaya. McLaren wanarudi. Unajua kila mtu ana improve, kila mtu ana improve. Ferrari tumebaki pale. Saizi current season tumerealize okay, tunafaa kufanya improvements. Tukaanza season poa, sahii gari inasumbua tena. Juu tulikuwa comfortable. Hatuku ensure consistency ya kutengeneza hiyo gari. Na hiyo ndo story yangu ya leo, na hiyo ndo advice yangu ya leo. Get out of the comfort zone. Usifike mahali ukasema, ai, hapa mimi niko poa, wacha nishikilie hapa, wacha nisukumane na hapa, wacha nifanye vitu venye mimi hufanya juu niko comfortable. You know what will happen? Uta lose kila kitu. One day, hiyo place yenye uko comfortable, utasikia is the most uncomfortable place. Utasikia huwezi fanya anything juu umekuwa so comfortable hata ume lose track of what's going on around you. Kama ni job, don't be comfortable. Don't be comfortable unless unapanda, unless unaendelea kupromotiwa. Don't be comfortable. Don't be. Kama ni relationship, don't be comfortable. Juu ukikuwa comfortable, mtu wako pia ataanza feel, ai, hii ni kawa tu.
Wacha nianze kutafuta penye naweza pata fun. That's what's happening in marriages. Mmekuwa so comfortable with each other, mmeboeshana. Hamtaki kuspice up, hamtaki kujaribu. Eh? Job watu wanasema, wacha nishikilie mazee. Mtu amekaa job 6-7 years. Siku yenye anafikiria wacha nitoke hii job niende nijaribu job ingine. Skill set yako imeisha, bado uko na reasoning ya miaka 5 zilizopita, watu wako mbele, technology imekaa, imeadvance vitu, hauna idea. Juu pale penye ulikuwa ndo penye wewe ulishikilia na haukufikiria venye unaweza jiimprove as a person. Yeah? Nugget. Tuache kuwa comfortable. Get out of your comfort zone. Juu your comfort zone inadanganyanga watu wengi. Unafikanga pale unasema, ah, mimi niko sawa. Ah, yeah. Hapa niko sawa. Lakini hii world inazidi kusonga, maisha inazidi kusonga, vitu zinazidi kuchange, vitu zinazidi unajua? Na life inazidi kuwa expensive and harder. Na inabidi pia wewe uscale up ndio uwezane na hii speed ya life. Ukiget comfortable, life itakuacha nyuma. Life itakuacha nyuma. Eh? Like, let's get out of our comfort zones. Juu hii maisha inasonga. Hii maisha kila siku ni hapa. Hii maisha kila siku ni hapa. Eh? Kila siku ni hapa. Nimewambia juu ya Ferrari. Tulikuwa comfortable sana. Tumekuja tukapitwa na kina Mercedes na wakaenda na wakaendanga. Si tumebaki pale. Sasa ndio tunajaribu kurecover, lakini hawa wako miles ahead. Miles ahead. Hata tukienda kwa world ya ball 2012, 2013. Hizo miaka zilikuwa before hapo. Kule England, Manchester United was a dominant team. Dominant. Under Sir Alex Ferguson. Alikuwa ana ensure kila time ana bring in ma players, anafanya nini, ana build team. So team ikakuwa so dominant. Venye alitoka walikuwa comfortable, si ni wale machampions, si ma players watakaa tu, si tutaendelea tu kushinda. Hawajawahi shinda title tangu Ferguson aende. Saa hizi wanajaribu kubuy players, players wanakataa kwenda juu wanaona hii team imeisha. Comfort zone. Eh? Comfort zone, hakuna kitu mbaya kaa hiyo. Comfort zone itakutupisha mbao. You lose because of being in a comfort zone. So now our advice, tutoke comfort zone, to hustle, to advance na the times, to advance na the times. Eh? Kama ni job, toka comfort zone. Sema nataka, niko hapa lakini nataka kufika pale. Tafuta venye utafika pale. Ukikuwa hapa comfort zone hauwezi songa. Ukitaka hii relationship yako iweze, kila siku change vitu, fanya vitu. Stua mama, stua mzae, fanya vitu. Mpaka ashindwe, kwani huyu anafanyanga nini huko nje? But that's the only way you'll spice things up na ikuwe poa. Comfort zone itakudestroy. Toka hapo. Eh? Toka hapo manze. Hiyo ndo advice ya leo. Eh? Positivity always. Eh? Mtoke hizo comfort zone, eh? Tafadhali. Tafadhali. Na mkuwe na siku poa. Acha pia mimi niende tafute place ingine nitoke hapa comfort zone. Nimeishia.